Waziri wa Fedha Dr. Philip Mpango ameupongeza mfuko wa pensheni wa PPF kwa uamuzi wake wa kuunga mkono serikali katika jitihada zake za kujenga uchumi wa viwanda. Hii ni taarifa zaidi.
Dr. Mpango ametoa pongezi hizo wakati alipotembelea banda la mfuko wa PPF kwenye maonyesho 41 ya kimataifa ya biashara yanayoendelea katika viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere, barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam, na kusema kuwa ujenzi wa viwanda vya sukari mkoani Morogoro na ujenzi wa kiwanda cha viatu mkoani Kilimanjaro ni hatua kubwa ya kwenda na ajenda ya serikali ya viwanda.
Kwa hiyo mmefanya jambo jema sana kuchangia ajenda ya serikali kujenga viwanda. Kwa hilo nitaendelea kuwapongeza. Sasa na huku ambako pia mmeungana na wenzetu wa magereza, safi kabisa. Nitakwenda kuona hiyo tarehe 14. Nitakwenda kuona. Na ningependa taasisi nyingine za hifadhi ya jamii ziige.
Aidha, akikabidhi kadi ya Water Scheme kwa kijana wa miaka 18 katika banda la PPF, Waziri Mpango amewahimiza vijana kujiunga na mfuko wa hifadhi ukiwemo mfuko huo kwa faida za baadaye.
Sabasaba kwenye PPF hapa nikapata hizi habari, fursa zilizoko kwenye mfuko huu wa PPF, na ile kuhusu water scheme, nilipata habari kuhusu hiyo kwamba ukijiunga unaweza ukapata pia matibabu kupitia NHIF, pia unaweza ukajiwekea akiba kwa ajili ya baadaye, ukamaliza shule ukaweza kujiendeleza kibiashara na nini, na pia unaweza ukapata mikopo ya kufanyia miradi na hata pia kujiendeleza kimasomo.
Na washauri wazazi wenzangu wawaunganishe vijana wao PPF, kwa sababu kuna fursa ya kuanza kuweka hela kidogo kidogo kila mwezi, wanasema ni 20,000 tu kila mwezi. Kwa hiyo wanaweza kumsaidia kijana wao kwa kumwekea, pengine hajaanza ajira, wanaweza kuwa wanamwekea wao kidogo kidogo amalize, kwa mfano anakwenda form 5 mpaka amalize form 6, kuna amount atakuwa ameshaipata.
Awali, meneja uhusiano wa PPF Lulu Mengele alizungumzia utekelezaji wa miradi miwili ya ujenzi wa viwanda unaotekelezwa na mfuko huo kwa kushirikiana na wadau wengine.
Lakini pia vile vile tutatengeneza ajira kubwa kwa wale watu ambao watakuwa tayari kuweza kufanya kazi katika pale kile kiwanda. Kwa hiyo tuko kwenye ubia vizuri, na pia pamoja na hayo tunaenda kutengeneza kiwanda kikubwa sana. Kufikia mwaka 2018 tutakuwa tayari kimeshakamilika. Kwa hiyo tutachakata bidhaa zote za ngozi. Kwa hiyo tuna soko liko tayari kama mlivyokuwa mmetoa maelekezo.
Abasi Mlilapi, Channel 10.